Hiyo. Mtoto mwenye umri wa miaka 16 kutoka eneo la Molo, kaunti ya Nakuru, anazuiliwa na maafisa wa polisi baada ya kudaiwa kumuua mamake mzazi kwa kumkatakata kwa upanga na kisha kukaa na mwili wake nyumbani. Mwaluse Meshak anatupakulia kisa hiki cha kushangaza.
Kwa mtazamo wa mbali utadhani huu ni mtaro wa kupitisha maji, ila si hivyo. Hili ni kaburi, lipo ndani ya nyumba, kaburi ambalo inadaiwa lilichimbwa na mvulana huyu mwenye umri wa miaka 16 kwa lengo la kumzika mamake mzazi. Katika kijiji cha Nyakiambe, eneo hili la Molo, kaunti ya Nakuru, majirani na jamii wameteswa na harufu mbaya kutoka kwenye nyumba hii na kisha kugutushwa wakati mwili wa Beth Wanjiku mwenye umri wa miaka 48 umepatikana hapa ukiwa tayari umeanza kuharibika. Baada ya kukosa kuonekana kwa siku mbili, majirani na jamaa zake Beth Wanjiku walianza safari ya kumsaka nyumbani kwake. Kwa kutumia nguvu, walivunja mlango huu na hapo ndipo walikutana na maiti yake.
Kwa siku yenye alikosekana nilikuwa nimeenda kibarua, nikakuja jioni, sasa nikakuja nikamkosa. The following day tena nikakuja nikamkosa jana, nilishinda hapa home lakini nikamkosa.
Alafu naomba nafasi kidogo. Kwenye chumba hiki tayari mwanawe alikuwa amechimba kaburi kumzika mamake. Hayo yote yakitendeka, mvulana huyu alikuwa amejificha mvunguni mwa kitanda wakati wa tukio hilo.
Na wakati tumekaa na hao watu huyo kijana kwanza hatujaona akiwa na tabia mbaya. Alikuwa mzuri sana, hata ukipita naye barabara hawezi zungumzia wewe. Yaani alikuwa ananyamaza, hatukudhani ati angefanya kitendo kama hicho.
Mvulana huyu mwenye umri wa miaka 16 anadaiwa kuwa na mzozo wa kila mara na mamake, akimshinikiza mamake kumuonyesha babake mzazi. Kulingana na majirani, marehemu alidinda kumtambulisha kwake.
Na sasa kumefungwa, kwa hivyo kuna mtu ndani. Wakapiga teke, mlango ikavunjika. Tukaingia kuangalia, tunakuta maiti chini. Tukafunua kidogo, tukaona kabisa hayuko. Chapo akasema, akaulizwa, ulikuwa unamuua mama kwa nini? Alikataa kuniambia baba yangu. Unauliza baba wa nini? Nataka nirithi.
Tayari maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi wa kubaini chanzo cha mauaji hayo, huku mwili wa mama huyo ukihifadhiwa kwenye makafani ya hospitali ya Elburgon, Nakuru. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.